Lakini ombi langu ni kwamba Mungu atupatie neema tuwe na qualities za kusonga mbele. Kuna mambo matatu muhimu yanayoleta kitu kinaitwa success wakati umekuwa despised. Number one, ni vizuri kuandika. Ukiona watu wamekudharau, wanakukanyanga, ingia, uingie na uweke gears ambazo zinahitajika. Ya kwanza, gear ambayo tunaijua kila wakati, faith in God. O gwĩtĩkia Ngai. Salimia mtu na Kikuyu mwambie o gwĩtĩkia. Kuamini tu Mungu peke yake, gwĩtĩkia ya kwamba kuna Mungu atanitetea, atanisimamisha, ataondoa maadui karibu na mimi. Imani peke yake kwa Mungu itaondoa hawa despisers na hawatakuwa na sehemu katika maisha yako. Mtu ambaye ana imani ni muombezi. Mtu ambaye ni ana imani ameshika neno la Bwana ili liweze kufanya kazi, hakuna siku atashindwa. Number 2, weka gia inaitwa perseverance. Unakuwa mtu ambaye ni wa kugojea Bwana na subira. Unaogojea Bwana na hausubuki. Mimi nimejifundisha kitu moja. Amen. Kutosubuka kwa jambo lolote. Wakati mwingine perseverance ni muhimu. Ngai no eguka. Mungu atakuja na kuna kitu kitatendeka. Number 3 ambacho kinaweza kukuokoa watu hawa wakikuja ni God's favor. Ni kupata kibali machoni mwa Bwana. Niwaambie namba 1, mambo yako isije ikafungiliwa. Watoto watakula, despisers wako hapo, bills utalipa wakiwa tu hapo. Kwa nini? Mkono wa Bwana uko juu yako. Wanashindwa huyu mtu anaenda namna gani? The Spirit of God will quicken you, akupatie favor. Tunaomba glory irejeshwe, kibali kirudi, ufanikiwe katikati ya watu wale ambao hawakutaki. Hakuwezi kosa adui karibu na wewe. Kwanza nyinyi mkikataa kupewa watu wa kuwasukuma, hamutaenda to the next glory. Salimia mtu mwambie, wewe vile nimekuangalia unahitaji Penina wewe.